Kwingineko, mtazamaji, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameapishwa mapema leo na kuanza awamu yake ya pili ya uongozi wa taifa hilo katika uwanja wa jeshi jijini Dodoma katika hafla iliyohudhuriwa na wageni walioalikwa pekee. Kwenye hotuba yake, Suluhu ameshtumu vikali ghasia zilizozuka siku ya uchaguzi, akidai kwamba washukiwa waliokamatwa na maafisa wa usalama wanatoka nchi za kigeni, huku akiwarai Watanzania wazingatie ujamaa. Mwanahabari wetu Winfrey Owino na taswira ya jinsi Suluhu alivyoapishwa kwenye hafla iliyodhibitiwa vikali na ambayo haikuhudhuriwa na umma kama ilivyo ada.
Jumatatu, Novemba tarehe 3 asubuhi, wageni wa heshima na walioalikwa walifika kwenye uwanja wa jeshi la Tanzania maarufu kama Nishani katika jiji la Dodoma, ambapo ni makao makuu ya serikali, kushuhudia hafla isiyo ya kawaida ya kumwapisha Rais Samia Suluhu katika kipindi cha pili cha urais wake. Licha ya taharuki na joto la kisiasa kuenea nchini humo, hafla hii ilifanyika mubashara kwenye runinga, lakini chini ya ulinzi mkali na bila wananchi kuhudhuria.
Taifa limegawanyika na mioyo ya watu imejeruhiwa.
Marais wa Zambia, Burundi na Somalia walikuwa miongoni mwa waliohudhuria, huku Kenya na Uganda zikiwasilishwa na naibu na makamu wa rais. Vilevile marais wa mataifa mengine kama DRC na Zimbabwe wakituma salamu za pongezi bila kufika.
Kwa wananchi, upigaji kura ni kama mtihani. Mumefaulu mtihani, hongera sana.
When we are challenged, when we have complaints, we have problems, let's come to one table only. That's the dialogue table.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Katika hotuba yake hakuzungumzia matokeo ya vurugu zilizotokea siku ya uchaguzi, ila alishtumu vurugu hizo, akadai kwamba walioshiriki maandamano hawakuwa raia wa Tanzania na akaamuru viungo vya usalama kurejesha hali ya kawaida nchini humo.
Nitumie fursa hii kutoa onyo kama mama, kutoa onyo kwa wale wote waliochochea uvunjifu wa amani, na nawataka watambue kuwa vurugu na uvunjifu wa amani huishia kupimana nguvu na uwezo wa kujihami, ila mazungumzo huzaa mshikamano.
Kwa kawaida, rais wa Tanzania angeapishwa kwenye uga na hafla hiyo kuhudhuriwa na maelfu ya mashabiki wa chama tawala cha CCM wakivalia rangi za chama na bendera mikononi. Ila uapisho wa Samia umekuwa na tofauti nyingi na kuibua maswali ya iwapo wananchi wamehusishwa kwenye maamuzi haya. Winfrey Owino, KTN.
Bado tukisalia